Wakati ule nilipoteuliwa kuwa katibu wa secretariat, wakati huo niko mkuu wa mkoa, kaa vizuri kabisa, fanya kazi zangu vizuri sana.
Ndio.
Nilipotangazwa, niseme ukweli, sikupendelea
Kuwa katibu wa Secretariat Huduma za Jamii.
jamii, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kujiestablish na kuendelea na kupanga mipango yangu ya ukuu wa mkoa na nini na nini. Kwa hivyo nikawa sina furaha sana, nikasema labda ingewezekana wakabadilisha mawazo.
Okay. Na.
Na kwa sababu kama nilivyosema, kwa sababu Mzee Mwinyi yuko accessible. Unajua ni mtu ambaye humuogopi, yani unamheshimu, lakini si mtu ambaye sijui niweke namna gani, yani mnaweza kumwambia kitu
Ndio. Ndio. Anafikika.
anafikika. Nikasema siku ile, nikasema hapa tukimaliza kikao hichi, wakati wa break ya chakula cha mchana, nitamfuata Mzee Mwinyi kule kule Ikulu pale nani Dodoma, ile Ikulu ya mjini pale.
Ndio. Ndio.
Basi tulipomaliza pale kikao, badala ya kwenda lunch nyumbani, nikaenda kule Ikulu. Kufika kule Ikulu kakuta kishaingia ndani, yuko nani, wale wa security wananiambia vipi Mama Meghji, unasema? Nikamwambia nataka kumuona Mzee Mwinyi. Sasa hivi anakula si kitu gani? Nikasema nataka kumuona. Nikachungulia hivi. Nilipochungulia akaniona.
Akakuona.
Akasema njoo. Unaona alivyo, yani mtu wa namna gani?
Ndio.
Akaniita, nikaenda pale, nikasema kula, nikasema kuna, akasema kula kwanza alafu tazungumza. Basi nikala nikesha, nikamwambia mimi naona hii kazi kwa kweli mheshimiwa itanishinda, sitoweza. Bora niendelee tu ile ile ukuu wa wilaya, wa mkoa.
Mkuu wa mkoa.
Hii naona sito. Akasema kwa nini usiweze? Nikamwambia sijui, unaona kama acha niendelee ile. Akasema hapana, mimi hapo wewe utaweza. Sasa unajua yuko accessible, nikamuuliza nani kakwambia?
Ndio.
Unajua ile unazungumza na rais, lakini kama you see, akanambia wewe huna haja kukwambia binti Hamdani.
Ndio.
Yeye alikuwa anapenda kuniita binti Hamdani.
Binti Hamdani.
You see, kwa sababu baba yangu Hamdani. Huna haja kuna nini, nakwambia utaweza. Nikamwambia lakini sasa unajua watoto wako kule na mume wangu, nitakuwa huko peke yangu. Akanambia sikiliza, wewe unapojisikia kwenda Moshi nenda. Kaniambia mwenyewe, akamwambia kabisa, wakati wote unajisikia kwenda Moshi nenda Moshi, urudi uendelee na kazi hapa, lakini najua utafanya kazi hii vizuri, utatusaidia vizuri. Basi nikaondoka, nikawa nimefurahi kwa kweli kabisa, baridi kabisa, naenda kufanya kazi.
Naam. Moyo wako ukiwa baridi kabisa kwamba unaenda kufanya kazi ulioteuliwa.
Kwa hivyo nikakaa pale Dodoma sasa, nikafanya kazi. Baada ya karibu kama mwaka hivi, kukawa na mabadiliko ya muundo wa chama. Katika yale mabadiliko ya muundo, nafasi ile yangu
Ndio.
inakuwa haipo. Ushaelewa?
Ndio.
Ile nafasi yangu haipo. Kwa hivyo mimi nakuwa sina kazi.
Okay, ambayo nafasi ipi sasa, ya ukuu wa mkoa au ya secretariat?
Ya secretariat, mkuu wa mkoa si nishaacha.
Okay.
Ukishateuliwa sasa kwenye hii secretariat,
Kwenye secretariat automatically mkuu wa mkoa inakuwa imeondoka.
yeah, mkuu wa mkoa automatically aliteuliwa wakati ule Kasubi, sijui marehemu Kasubi, kitu kama hivi.
Sawa sawa.
Kwa automatically inaondoka. Kwa hivyo ikawa sasa mabadiliko ya change. Kwa hivyo mimi ilipokuja ile mabadiliko nikajiona kwamba sina kazi. Umeelewa?
Ndio.
Sasa lakini nilikuwa mbunge bado. Nilikuwa mbunge, kwa hivyo na wa viti maalum.
Wa viti maalum.
Na nakumbuka siku hiyo kulikuwa na kikao cha chama cha bunge. Wakati ule bunge lilikuwa pale ofisi ya chama, kabla haijajengwa hii na hii.
Ndio.
Kwa hivyo nikasema nikakaa pale nje. Unajua nilikuwa kidogo kama nimesikitika, unajua sasa unyonge, mpata unyonge.
Ndio. Umepata unyonge.
Akaja marehemu Mtagazwa, nakumbuka kabisa. Akasema Meghji, twende ndani. Nikasema twende, si wewe mjumbe pia. Nikasema haya, kaingia ndani. Lakini kabla sijaingia ndani, kabla hajaja Mtagazwa, nakumbuka kabisa siku nyingi, akateremka pale pale White House ile wanaita, nilikuwa amesimama pale, akateremka Mzee Ali Hassan, akateremka Mzee Ali Hassan mwenyewe akaniona hivi, Kabla sijamsalimia akafanya ah, akarudi.
Ndio.
Akarudi juu. Aliporudi juu, mimi sikujua kumbe pale alipokurudi juu alikwenda kuandika kwamba ananiteua kwa naibu waziri wa afya.
Oh.
Unaona hiyo?
Naam.
Sasa basi alipokuja hapa ndio nitangazwa, akaniambia twende ndani, nikaingia ndani. Sasa yeye aliandika akaipeleka ile kinoti chake, akakipeleka kwa waziri mkuu wakati ule mzee Malecela,
Ndio.
kwa sababu yeye ni mwenyekiti sasa mkutano ule caucus ya chama, ikapelekwa kinoti kwake. Mimi sina habari huko, nimekaa huko sasa, nimesema ndo nimekaa, nikasema tawal nitaendelea kwa ubunge, you see.
Ndio.
Kabla kikao hakijaisha, Mheshimiwa Malecela akasema na tangazo.
Hapo wewe hujui chochote.
Sijui kitu chochote. Sijui chochote kabisa kabisa. Mzee Malecela akasema anatangaza kwamba Mheshimiwa Rais amemteua Zakia Hamdani Meghji kuwa naibu waziri wa afya.
Naam.
Yaani nimeshangaa.
Ulipokeaje?
Watu
Na wewe umo kwenye huo mkutano.
Niko nitakazwa kaniambia, si unaona amekwambia tuingie ndani.
Ndio.
Basi nimetoka, watu wananipongeza, wananipongeza, nikasema namshukuru kweli Mzee Mwinyi sana.
Naam.